Mtazamaji wa DTV, leo tumekuja kwa Mama Jackson na lengo la kuja hapa ni baada ya kurusha klipu yake kama siku 4 hivi zimepita tangia tumerusha klipu yake mpaka tukaamua leo. Kama mtu alinitumia pesa mimi akaniambia Fabi, basi hii pesa fanyie chochote Mama Jackson. Lakini na mimi nikaamua sasa hapa ni wakati wa kwenda kwa Mama Jackson na mimi kujua chochote na kufanya. Kione Fabi kwa sababu Fabi mbona kaloa tena joto. Dar es Salaam joto kali sana, hali ya hewa pia, na humu ndani kwa Mama Jackson ukikaa humu na hivyo, ukikaa mwezi tu ndani utoke unakuwa mweupe kwa ajili ya hili joto. Unakuwa mweupe kama Adamu. Hivyo. Mama, shikamoo.
Marahaba.
Vipi hali?
Nzuri.
Kama siku naendeleaje tangia tulipoondoka?
Nzuri. Namshukuru Mungu, namshukuru Allah.
Jackson naye anaendelea
Anaendelea vizuri.
tangia tulipoondoka siku ile.
Tangu nilipoondoka siku ile.
Nilivyoondoka siku ile bwana, nikakuachia chochote kitu. Nikasema hiki ufanikishe kwenye masuala ya kula kula, vipi kilikusaidia?
Ilinisaidia sana, yani sana sana sana. Imenisaidia kwa siku 2 au 3. Ninashukuru.
Aya, vipi na watu waliguswa na wewe kukuchangia changia chochote?
Nashukuru jamii, wananchi. Walinisaidia, walinichangia, mwenye kunichangia 5,000, wengine wamenichangia 1,000, wengine 2,000, kuna wengine wamenichangia 30,000, kuna wengine wamenichangia 10,000, kuna mwingine kanichangia kama shilingi 84,000. Nashukuru, nashukuru.
Kwa sasa hivi kidogo na pesa.
Namshukuru Allah, namshukuru Allah.
Lengo langu mimi ni kusupport wewe kwa kila jambo, kwa sababu kuna vitu ambavyo tulifuatilia kwa ajili ya mtoto wako na nadhani viko kwenye process.
Ndio.
Nilikupigia simu nikakwambia tafuta chumba tukupangie, si ndio?
Ndio.
Lakini ugumu umekujaje kwenye masuala ya nyumba?
Ugumu umekuja, yani kila nyumba napoenda kuulizia naambiwa na mume, naambia sina mume, una watoto? Naambia nina mtoto mmoja, lakini mtoto wenyewe ni mlemavu, hajimudu kwa chochote kile, yani kila kitu ni kumwangalia. Wakasema hatuna vyumba. Kila napokwenda imeshindikana, ikabidi niende serikali ya mtaa nikawaeleza mzee nahangaika kila nyumba nakataliwa kutokana na hali ya mtoto. Ndo akamwambia si subiri hawa watu wakipiga tu tuongee nao. Ndo nikakaa pale serikali ya mtaa. Bahati nzuri
Na sisi ndo
wakafika pale wakaongea na serikali ya mtaa. Basi wakasema tunaenda kumnunulia baadhi ya vitu, sana sana Pampers, maana anapata shida ya Pampers za mtoto.
za mtoto.
Nazomnunulia za 500 zinakuwa zimtoshi. Nikimvalisha inafika tu katikati ya matako. Kwa sababu tunaenda kufanya zoezi hilo kumnunulia mtoto na vyakula vya kutumia ndani ya mwezi mzima na hela tutakupa na hela.
Haya, sawa mtazamaji wa DTV, mama yetu bwana, kuna mtu alituma pesa akaniambia Fabi, hebu tafuta chumba mlipie miezi 6. Lakini pia akaniambia tutamfanyia utaratibu kwa ajili ya kwenda sisi BRT mtoto wake, lakini tumehangaika kutafuta chumba, lakini kila anapoenda watu wanamwagina kutokana tu na mtoto wake jinsi alivyo na ulemavu wa mtoto wake, kwa hiyo kila mtu anakataa kukaa naye ndani. Kwa hiyo sisi tukasema sasa hapa hatuna budi, huyu mpaka akubaliwe nyumba akubaliwe, inabidi nyumba yake mwenyewe. Kwa ina maana tukasema labda kuna mtu ana nyumba anaweza akampa hivi karibuni sehemu yoyote akaendelea kukaa, lakini sisi tukasema sasa basi pesa tuitumie sisi kwenye kitu hiki kimoja. Kwa hiyo ina maana hapa inatakiwa tufanye kitu kimoja. Tukaamua sisi tununue vyakula. Baada ya kununua vyakula, lakini pia tukasema tutampa pesa ya mtaji, aangalie ni biashara gani ambayo anaweza kufanya ambayo inaweza kumsaidia yeye na mtoto wake kwa kipindi hiki ambacho tunajishikiza na kuendelea kutafuta mwafaka wa mtoto wake, tujue tutafanya nini au serikali na yenyewe itajitoa kwa kipi hasa kwa ajili ya kuendelea kumsupport mtoto wake. Kwa hiyo sisi tukaamua tununue vyakula ambavyo vitamsaidia yeye na mtoto wake. Hatujanunua vitu vingi sana. Cha kwanza naenda kukuonesha, huu ni mchele. Mchele ambao tutakuja tutampa mama mchele huu hapa.
Asante.
Huu hapa ni unga wa sembe na huu hapa tena unga wa sembe.
Asante.
Lakini pia uliniambia kuhusu Pampers. Kuna hii hapa. Hii ni kwa ajili ya watu wakubwa. Kuna hii hapa tena nyingine kwa ajili ya watu wakubwa, na kuna hii pia tena. Alafu kuna hii pia.
Nashukuru.
Hii zote ni Pampers za Mtoto wako sini. Amina, amina Arabi. Na kuna hizi hapa, hizi ni sukari kwa ajili ya wewe chai nini, hii hapa, elewa eh? Alafu pia kuna mafuta haya ya kupikia. Alafu pia kuna sabuni hizi hapa, hizi sabuni za vipande, lakini pia kuna hii sabuni ya unga kwa ajili ya kumfulia fulia Jackson nguo zake.
Asante.
Kwa hiyo cha kwanza unawaambia nini watu wanakutazama? Usilie.
Asante. Asanteni sana. Asanteni. Yama, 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 yama. Alhamdulillah. Ndio hivyo. Nashukuru kupata msaada kumsaidia mwanangu Jackson mwenye ulemavu wa miaka 16 asiojimudu kwa chochote kile. Nashukuru.
Amina, wakati wa Mungu ni sahihi sana. Kuna wakati ule ambao utakuwa unaona unateseka, lakini kuna wakati Mungu naye analeta watu kwa ajili yako, si ndio?
Nashukuru jamii wamenisaidia walichojaliwa, inshallah Mwenyezi Mungu awazidishie palipopungua, Mwenyezi Mungu awazidishie Allah subhanallah.
Haya basi, sasa kuachana na hiyo, nikapewa pesa ambayo hii ilibakia baada ya kufanya matumizi yako ya kununua vifaa vyote, hii pesa ilibakia. Sasa hapa nilikwambia nitakuja kukupa pesa ambayo itakusaidia kwenye masuala ya mtaji na ufanye biashara, si ndio eh? Yani kusabie jamani, mtazamaji wa DTV, kama unamuona mama yangu analia ni kwa ajili ya furaha kutokana na vitu ambavyo amepewa hapa kutegemea. Mtazamaji wa DTV, yote ni kuonesha upendo kwa watu ambao wana changamoto mbalimbali. Mama yetu analia kwa furaha na pia kutegemea. Mshukuru Mwenyezi Mungu kwa wale yote ambaye alimsaidia kwa ajili ya kupata hicho chakula. Lakini pia mama yangu, hii shilingi 300,000 hii itakusaidia wewe kwa ajili ya kufanya biashara, kwa ajili ya kuendelea kumkizi mtoto wako. Sana. Usikate tamaa kwenye maisha. Kuna watu ambao watakuja kwenye maisha yako watakusaidia, ni watu ambao wajui, lakini pia wameamua kukusaidia leo, kusupport kwa sababu wameguswa na jambo lako, si ndio?
Ndio.
Unawaambia nini watu wote wanaokutazama hapa kupitia DTV?
Mimi nashukuru sana wananchi zangu. Naomba msaada mliotolewa huu. Nashukuru Mwenyezi Mungu awajalie. Jalie wamsaidie mimi na wasaidie na watu wengine. Sisi wangu walikuwa na watoto walemavu wasiwafiche ndani. Watoe wapate misaada. Kumbe watu wapo. Sisi tunajua wapo watu. Tunajua hamna watu. Kumbe kuna watu wanajua kusaidia walemavu. Nashukuru sana.
Haya bana, mama hana cha kusema zaidi ya kufurahi imemzidi na shukrani ya kutegemea, ndio maana unaona machozi yanamtoka. Yote ni kwa ajili ya kuonesha shukrani na kukubali upendo ambao wamemuonesha watu kwa ajili ya kumsapoti yeye na familia yake. Kwa hiyo naamini ni jambo zuri sana ambalo tumelifanya hapa kwake na ni kumbukumbu nzuri sana ambayo tumemwachia yeye. Kwa hiyo sasa hivi tutegemee biashara ambayo atakuja kufanya, alafu akishaanza kufanya biashara atatuita mradi tuweze kuonesha ni biashara gani ambayo ameibuni na ameweza kufanya, mradi iweze kumkizi kufanya aweze kuishi vizuri na mtoto wake. Kwa sasa hivi kwa kipindi hiki ambao anafanya biashara, tuitaka asikose chakula, asitoke chochote. Kwa hiyo ina maana pesa anayopata kwenye biashara pambane nayo hiyo hiyo kwenye biashara zake, mradi tu aweze kutimia malengo, kwa sababu ukiwa unafanya biashara ila kula shida nini, unachukua huko kwenye mtaji wako. Kwa hiyo sasa hivi ata focus kwenye biashara, mradi tu aweze kupata mafanikio kwenye biashara zake, mradi mambo mengine yaendelee. Ni wasihi watazamaji wa DTV, tuendelee kusupport watu wengi ambao wanaleta hapa kupitia DTV. Kwa 1000, 2000, 3000, support mtu yote ambaye anamletea kupitia DTV. Nenda kupitia DTV, mimi naitwa Fabian Kisaka. Until next.